Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu mwana na binti wa mama Afrika. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu hii ya United Kingdoms of Africa. Yeah. Tuna gonjwa hili linaitwa post traumatic slave syndrome. Yani gonjwa la kila ukikumbuka mambo yaliyopita, post yani yaliyopita, trauma, yani unatetemeka kwa sababu ya mzungu aliyetutesa. Yeah. Watu husema one who controls a printed page controls the thinking of the age. Yani anayetawala maandiko anatawala fikra ya uzao. Kwa hiyo watu wote wanafikiri kama ambavyo wanasoma mzungu alivyoandika. Yeah. Mambo ya magrill.
Yako imara kweli.
Oh yeah.
Prince Katega wa pili.
Yes, leta habari.
Salama.
Mambo za miaka sasa.
Za siku. Salama huko. Shikamoo.
Nipo. Tangu corona bana ilivyosumbua tumebana hapa kwa Magufuli.
Karibuni, karibuni. Tumekumisi sana, karibu sana.
Asante. Leo nimekuja bana, tukae mahali tu.
Karibuni sana wazee. Karibu sana.
Tukae mahali.
Katega wa pili.
Yes.
Karibu sana bwana.
Oya, tunasema oya.
Kweli Katega.
Long time.
Mrefu.
Kwa Magu hamna corona bwana, yuko huko.
Kwa tunapeta.
Huku salama, huku salama.
Tunapeta huku.
Tunamshua anajua mambo ya mila na nini.
Hajatupa.
Bwana.
Corona iko Ulaya bana. Huko
Acha
Wametengeneza wenyewe inawamaliza.
wanatulete.
Tatizo tu kuna na ndugu zetu wapo hapo bwana, hiyo nayo kidogo.
sijui kwa nini corona walijichanganya mwana.
Lakini tunawaambia inabidi nao wakapige nyungu nini.
Wangekuja kwa Magufuli akawaelekeza utaratibu wa nyungu nini, wakapiga nyungu, mbona wangekaa vizuri?
Au sio?
Mungu kwanza, Mungu kwanza.
Tatizo wabishi wale.
Za siku nyingi jamani.
Njema njema njema.
Ya. Mimi ndo yule yule bwana, sijabadilika. Maana kuna watu wengine wapewaga fedha huko wanabadili gia ya watu.
Karibu.
Sisi wala tuko tu.
Tunashukuru sana umetukumbuka leo.
Ya.
Sisi tulikumisi sana leo.
Asante.
Naona kijiwe chenu kimechanganya kweli.
Tuko vizuri, tuko vizuri hivyo hivyo mdogo mdogo.
Hivyo hivyo.
Kinaitwaje?
Hapa kinasema tunapata kauli mbiu ya mheshimiwa, hapa kazi tu.
Kwa hiyo kinaitwa hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Sinza gani?
Hii si za mapambano.
Jina lenyewe mapambano. Safi safi.
Karibu.
Jamani mimi hata majina nishawasahau sahau wengine.
Okay, muda.
Tuanze na
Mimi naitwa Bwana Sadiki Swai.
Swai, tena la Swai ndio ungeanza nalo. Ili la Kiarabu ingekuwa baadaye.
Okay. Naitwa Jose Majenereta.
Majenereta, afadhali majenereta. Ndugu yetu
Naitwa Mbonde Masofa.
nani?
Mbonde Masofa.
Mbonde Masofa. Yaani wewe safi, hamna la Kizungu wala Kiarabu hapo.
Umeona?
Ehe.
Naitwa Gilon
Gilon. La nyumbani?
Isaya.
Isaya.
Isaya nani?
Hiyo ni huko huko.
Safi Kenya.
Sa?
Safi Kenya.
Fukeni. Sasa hilo ndio sahihi. Brother
Mimi naitwa Amis Saidi Bwinda.
Bwinda.
Nipo mabara sekrepa sekrepa nini.
Bwinda ndio linahitajika zaidi Bwinda.
Ndugu yetu hapo.
Jina naitwa Bosio Rasa. Bosio Rasa.
Orasa. Urasa.
Rasa.
Okay, na huyo
Prosper Mushizo.
Mushizo. Safi sana.
Bado wana nani hapo?
Bado mimi bwana, mimi naitwa Sadiki Mutashobia Mshaija Mkuru Kioma. Utaliweza hilo Katege?
Mtashobia Mshaija Mkuru Kioma. Utanishindaje bwana? Wakati ndio huko huko.
Umeona?
Jamani mimi niko nimekuja na mshikaji wangu.
Ndio ndio.
Mpambanaji mwenzangu, mtu wa asili.
Ndio ndio.
Ya, unajua tukienda mbali tunaona mengi.
Sawa sawa kabisa.
Sasa yeye naye aliendaga Amerika huko, kakaa miaka kadhaa. Ya, kwa hiyo tuko pamoja kwenye harakati hizi.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo taja jina lako bwana.
Mimi naitwa Projestus Rwegarulila.
Rwegarulila.
Pata chimbika leo.
Sasa ndugu Swai, unanipigia simu nauliza swali moja hivi ambalo na sasa ndio nimesema leo nifike tuyaongee ana kwa ana kwa faida ya wote, si ndio? Sasa nataka uniulize tena.
Kwamba kwa nini baadhi ya wachungaji wanakataza, yani wanafundisha au wanakataza tusifuate mila ambazo zilikuwepo, tuziache,
Kwa nini?
kwamba ni inakuwa kama unaabudu miungu.
Aha. Hilo ni swala zuri sana, ni topic nzuri yani ya kuanzia. Na mimi siku zote huwa nasema na waomba wachungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Wananijua, nakaa nao manabii na kukutana na mashehe, tunazungumza na nawahimiza. Na hapa sasa kutumia chombo hiki kitukufu nasema nanyi, nasema na wote. Na hili waulize hata wao kuzuia. Sasa upate sababu za kung'ang'ana. Umesema ni kwa nini? Ni kwa sababu wachungaji wanataka kusomea. Ni wachache sana ambao hawakusomea. Lakini kama hawakusomea na wao wamefundishwa hivi mtaani kanisani na wachungaji walioenda kusoma, kuna somo linaitwa theology. Yaani theology ni maneno ya Kigiriki. Theo ni Mungu. Ology na maana ni study of, kujifunza. Kwanza mimi sikubaliani nalo somo. Yaani study of God, unajifunza Mungu. Sasa anaye kufundisha Mungu yeye ni nani? Kwa hivyo wamesomeshwa hivyo kwamba lazima mzuie. Na niliwahi kunasahau tu jina lake saizi, lakini mbunge mmoja wa zamani Uingereza baada ya kuja kusurvey alirudi anawaambia, jamani, ili tuweze kuwapata hawa watu lazima sema we should Europeanize them first before we make them Christians. Yani kabla hawajatufanya Wakristo watufanye wazungu wazungu hivi. Kwamba wamesema wana mila nzuri sana, wanaipenda, wanaheshimu jadi yao, utamaduni wao, na unakwenda vizuri. Wakiomba mvua inamwagika, wakitaka radi inapiga, mazao yakitaka kusumbua wakipiga tambiko, Maana tambiko ni tutamtambikia Mungu, Lakini tunahusisha na wale wazee wetu, mizimu yetu hai walioondoka, watakatifu, sababu wao wanaita watakatifu, wa kwetu wanasema mizimu, yote ni mizimu tu, si ndio? Kwa hivyo wakaona kwamba hawa watu hatuwezi kuwaingiza kwenye dini yetu, kwa sababu ni kama vile tayari wana dini ya kwao. Huku wanamuita Mungu Kyara, huku Imana, Kurua, Nguruvi. Sasa tunawaleteaje hii issue? Kwa hiyo ndio wakapanga hiyo strategy kwamba lazima tuwaambie haya mambo yenu ni ya kishenzi, hapo mnakuwa ni upagani, lazima mbadilike. Lakini Mungu tulikuwa tunamjua.
Kwa sababu ninachokijua mimi kwamba watakatifu ni watu ambao waliishi maisha ya kumpendeza Mungu na wanakumbukwa kwa hilo kwamba hawa ni watu ambao wameishi kwa kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo yeah. Ndio.
Na mababu zetu ambao ndo wanaitwa mizimu nao waliishi kwa kumpendeza Mungu, na tunawakumbuka kama wanavyokumbuka watakatifu kwamba leo sikukuu ya mtakatifu fulani, na wale wazee wetu tunapoenda kule tunawakumbuka.
Sana. Aha. Ndio.
Ile ibada ambayo inafanywa labda kanisani kumkumbuka mtakatifu fulani, na sisi kwenye mila ndio ile tunayofanya, labda tunachinja mbuzi ambayo pia kuna maneno, lakini kwanza tunamtanguliza Mungu.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo unavyosema ni kweli kwamba
Kwa hiyo ni kweli sasa, ili wa mtu aweze kukutawala lazima ufuate kitu cha kwake. Na zaidi hapo walichotaka zaidi tiba yetu ya asili. Sasa wao wana viwanda, ma pharmaceutical companies kwao, wameweka watengeneze dawa ili watuuzie. Sasa mkiendelea na mambo yenu, Mungu wenu anajibu haraka. Mkitaka mtu anaumwa, nyinyi sio lazima mpaka mwende kunywa dawa. Mnafanya hizo mila zetu. Sasa hawezi kufanya biashara. Kwa hiyo wakaona wafute kila kitu, watuondoe kwenye reli yetu, na kweli wamefanikiwa. Nimetoka ukihesabu hospitali zilizopotoka nilipotoka huko Ubungo mpaka hapa, ziko kibao. Tunaonekana huwezi kuishi bila hospitali, wakati tumeishi bila hospitali kwa miaka milioni 4. Lakini leo kila nyumba, kila siku lazima kuna vidonge. Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Na mimi najua wachungaji wetu na maaskofu na makardinali na mainjilisti wakilisikia hili ikawaingia akilini kwamba sasa huyo Kyara ni nani? Si ndio Mungu? Sasa wewe unasemaje vile?
Mimi swali langu nilikuwa nasema wasiwasi wangu na mashaka. Umetufundisha kidogo hapa, lakini katika kukuelewa. Zamani tulikuwa hatuna dini. Tukaletewa kitu kinaitwa dini. Na hapo tulipoletewa dini ndio mkasa vikaanza kuibuka visa. Wakatutoa kwenye utamaduni wetu, wakatupeleka kwenye utamaduni wao. Sasa mimi ninachojiuliza, utamaduni sasa hivi tumemjua Mungu na utamaduni wetu wa mwanzo, upi ulikuwa utamaduni sahihi katika tamaduni hizi mbili?
Sasa okay, kwa sababu umetumia neno sahihi, hakuna ambacho sio sahihi.
Ya? Na naposema hapa naongea na Waislamu, naongea na Wakristo, najua hizi dini zingine, sio kama wanasikiliza watu wa Krishna, watu wa Buddha, wa Mabohora, kama watakuwa wanatusikiliza, maana Tanzania tunazo dini nyingi. Tunajua, mnajua mbili tu. Unaona? Ni kwamba hakuhata watu wanauliza maswali. Sasa wewe unavyosema Prince Katega wa pili, sasa tufuate dini ipi? Dini ipi ni sahihi? Hakuna dini sio sahihi, hakuna iliyo sahihi, Au tuseme hakuna ambayo sio sahihi. Dini yani ni mfumo wa maisha. Ya? Wasiwasi wangu na mashaka yangu ambalo ndio napiga debe sana kama hapa. Mtu kukuachisha mila yako hiyo ni mbaya. Ya? Kwa hiyo kwa mfano Wahindi, ushai kuona Muhindi, si unajua Wahindu? Ushasikia Wahindu? Unaona mama hekalu yao. Unaweza kukutana naye mtaani anasema naomba ujiunge na Wahindu rafiki yangu kwenye dini yetu. Hawezi.
Au Masai.
Masai unamwona anafanya vitu, hawezi kukubembeleza eti ujiunge. Sasa hiyo ndio mimi nasema ukiona mtu anakubembeleza ujiunge kwenye mfumo wake, ana ajenda nyingine nyuma yake. Sisi tunaweza kuleta dini tukawa Wakristo, haina problem. Mimi mwenyewe ni Mkristo. Lakini nasema ngoja nikimaliza kidogo. Huwa hata wakiniuliza nasema I'm an African Christian. Mimi ni Mkristo Mwafrika. Kwa hiyo Ukristo naupenda sana, lakini ukiingilia mila yangu ukanizuia mimi babu yangu Katega wa kwanza eti nisimheshimu, hapo nasema samahani, Ukristo wako enda nao. Kwa sababu wewe unasema Ibrahimu, Yakobo, Isaka. Lakini mimi nasema Katega barakulira Buteja lya ng'ombe Runyakashenge Bitege koka. Unasema au hapana. Sasa hapo kwa hivyo Mungu tulikuwa naye. Kwa hiyo dini ya Ukristo ni nzuri, ya Uislamu ni nzuri, lakini wanachokosea, ngoja mfano mzuri. Nimesikia watu wakijiita hapa majina ya wewe umesema nani?
Hamisi.
Hamisi, unaona? Hamisi lingine?
Hamisi Saidi Bwinda.
Hamisi Saidi Bwinda. Sasa unaona mawili umetanguliza ya Kiarabu. Walikuambia ni ya Kiislamu, sio kweli. Unaona hapo wanapoharibu hapo, Uislamu ni mzuri, lakini unapotulazimisha kwamba Bwinda, hilo sio jina la Kiislamu bwana. Uitwe Hamisi, huyu aitwe sijui Jacqueline Joseph. Ni kwamba kabla Yesu hajazaliwa Mathayo alikuwa Mathayo. Sawa. Kabla mtume hajazaliwa na babake kuzaliwa, Muhammad alikuwa ni Muhammad. Sawa. Kwa hivyo wao hawakubadilisha majina. Kwa hiyo yale sio majina ya Kiislamu, ni majina ya Kiarabu. Kwa hivyo Uislamu ni mzuri, lakini usiingilie mila yetu, usinizuie kwenda kufanya tambiko nyumbani, usinizuie kula kunywa dawa. Mbona Mheshimiwa Magufuli akasema pigeni nyungu, wao bado wanakufa, sisi hamna barakoa hapa. Ya? Kwa hiyo hivyo unasemaje ndugu yangu?
Kabla hujaenda hapo ni kwa mzee, yawezekana unachotufundisha kwa muonekano kiwa sahihi au sio sahihi. Mimi nikienda nikasema nikamwita Mungu wangu Kiara, hana majibu. Lakini nikigeuka upande wa pili nikaenda kwa mchungaji nikakanyaga chumvi, nilikuwa sina ajira nikapata ajira, nitaelekea wao, nitaelekea wapi?
Sasa tena umejibu. Umeona? Akakanyaga chumvi, chumvi inatoka wapi Israeli?
Ewa.
Hapa hapa. Sasa wazee wetu ndio walikanyaga chumvi. Unaona?
Mshua.
Wazee wetu walikanyaga chumvi.
Ndio salama, ndio ninawaruhusa na wapandisha pikipiki wanakuja.
Ndio maana hata mimi namheshimu sana huyo nani? Huyo kuna mtumishi wa Mungu huko anaambia kanyaga mafuta. Nasikia juzi akamwambia njoo na udongo.
Vingine muda mfupi hivi vitu vinatakiwa vitengenezwe kwa makini, hivyo vingine mpaka Jumamosi.
Sasa hiyo ndio mila yetu. Sema tu yawezekana anakosa ujasiri kidogo kwa sababu watu vichwa vyao sasa vinasema usiposema Yesu sasa unakuwa hauko sahihi.
Ni kweli, lakini vinahitaji muda kidogo. Jumamosi vitakuja.
Mungu huwezi kumbana kwenye box dogo. Kwamba hapa no.
Lakini ngoja ile tuliongea ni jana, ukasema vitu vyako kwamba itakulia viazi vingine ni Jumamosi.
Na wazee wetu ndio walivyofanya. Eti sio walifanya hivyo hivyo. Wanakula chumvi, wanaoga maji ya mtoni alfajiri kukipambazuka kwenye mbaramwezi, wanafanya tambiko mwezi ukiandama.
Tuliongea hilo ni jana mshua.
Kuna sehemu maalum ameitenga kwa ajili ya kwenda kufanya
Yes, ya kufanyia mambo. Na kanisa si sehemu maalum pia.
Sawa.
Kwa hivyo hebu jazia hapo.
Mimi nataka nijue hapa kama kuna mtu anajua lugha yake ya nyumbani
Mimi najua.
au wote tunajua Kiswahili tu ambacho tulikuta mjini. Wewe unajua, mwingine unaweza kuiongea moja kwa moja.
Mimi lugha yangu ya nyumbani naijua. Mimi pia naijua.
Waulize watoto wao je.
Je, watoto wanajua?
Watoto hawajui.
Sasa kinachotokea, watoto wako kama hawajui hiyo lugha, ina maana utawafundisha kile unachopata humu Dar es Salaam. Sasa hicho unachowapa watoto ndio watakuwa nacho hicho hicho. Kwa hiyo wale wazungu walichofanya, walihakikisha kwamba watoto wanajua vya kwao. Ndio maana tunawapeleka kwenye international school, wanajua vya wazungu, vya kwao vya nyumbani hawavijui. Kwa hiyo hiyo ndio chanzo, na mimi napenda kwenye watoto hawa, watoto tuwakazanie, ndio hao tuwafundishe mila zetu.
Yeah.
Tuwape huu utaalamu, kama ni dawa, wajue hizo dawa. Kama ulikuwa unatumia mti fulani kutibu tumbo, mvurugiko wa tumbo, uweze mtoto wa miaka 15, 20 anaweza kutumia huo mti mpaka anakuwa mzee.
Yeah.
Kwa hiyo shida tulionayo ni kwamba tumechukua hivi vya wazungu tukasahau vya kwetu, na vya kwetu ambavyo vina nguvu kuzidi vya wazungu.
Yeah.
Samahani nikukatize kidogo.
Na
Lakini hapo ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha ambao tunaoishi ndio unachangia sana kupoteza mila zetu.
Haya maisha ya mjini.
Maisha ya mjini, kwa sababu wengi sana tunatoka vijijini tunakuja mjini kutafuta maisha.
Sawa.
Unapokuja huku umefanikiwa, umepata kiwanja, umejenga nyumba, umeoa, umezalia watoto.
Umezalia watoto huku.
Kwa hiyo sasa tayari una kazi sasa mbili, una mji mjini na una mji kwenu. Sasa kuna mambo mawili hapo.
Yeah.
Unaweza ukalowea mjini, kule mila ukaziacha.
Yeah.
Na kwa sababu hakuna mtu akukusupport wa bwana hivi, mwisho wa siku baba amefariki, mama amefariki, bibi hamna kule nyumbani, hamna babu. Kwa maana hiyo kule tena kunakuwa na si mtoto wa mjomba, si mtoto wa shangazi, watoto wameshaisha hapo. Ina maana mtu akukuongoza tena wewe kwamba njoo kuna mila, kuna mila, hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo na watoto huku umezaa wanaendelea kukua. Wale watoto sasa kama wewe mwenyewe tu mzazi.
Tena unawapeleka international school.
Kama wewe mzazi mwenyewe tu,
Yeah.
Kwa wazungu huko huko.
mzazi mwenyewe tu hujui mila za kwenu, mtoto wako atafundishwa na nani?
Atajali.
Yeah.
Hilo mimi ndo
Sasa
Mimi hapo mimi nalikataa pia.
nataka niliseme kidogo mimi hapo nilitaka niliseme.
Aha.
Ukituacha sisi tunaokaa mjini, ukaenda mimi nikotokea huko kijijini, ukamchukua mtu wa umri wangu, je, mila haijui? Nani anatufundisha mila zilizosahaulika? Ina maana mtu akutufundisha mila tulizozisahau mpaka dakika hii, sidhani kama Prince Katega wa pili atazifundisha au hata mzee atazifundisha.
yes. Ndio maana sisi, ndio maana
Nani anakuja kutufundisha kule tulikosahau? Ina maana time ishakuwa too late.
Mimi nataka nielezee hapo. Wengine tukishakuja hapa mjini kama hivi,
Ngoja utatusaidia.
ngoja achangie.
tushakuwa na miji yetu. Unaenda kuchukua na wewe wazazi wako kijijini unaleta huko. Ushaelewa?
Ndio.
Huku zile mila ambazo zinafanyika kule hapa hawezi akazifanyia.
Ndio.
Kwa sababu kwa kuna sehemu maalum za kufanyia zile mila. Kwa hiyo maana hata wazazi pia wamechangia na hizi mila kupotea.
Sawa. Sasa najibu maswali yote mawili na hasa huyu.
Kabla hujajibu ungetupatia ni mic. Huyo mzazi unamtoa kijijini kumleta hapa, mila haijui. Kama tunataka ile mila yenyewe. Kwa sababu hapo tunaongelea miaka rukuki ambayo imepotea.
Yeah. Nataka kukujibu na jibu lako kabisa. Na ndio maana tunafanya hii mijadala. Tunataka kwanza, no, ngoja nimalizie.
Kabla
Nimeshajua point yako. Kweli, kwa sababu sinatembea, mimi natembea na kila mahali mnapoona siko hapo, sio kwamba niko town. Tunazunguka, sawa? Tunakwenda kweli watu wa umri wako kama unavyosema, ya hawajui. Kwa sababu Ukristo kwanza umekuja hapa miaka 150 karibu na 5 iliyopita. Uislamu ulitangulia kidogo ingawa haukuingia huku. Kwa hivyo ndio nasema chanzo cha tatizo tumejua, walikuja wakaamua ili waweze kutawala jumla, wakatushauri. Wangeleta Ukristo hakuna problem, mimi ni Mkristo lakini nafanya mila. Mimi na miaka 44 sijaenda hospitali kwa sababu najua namna ya kula. Nakula nini asubuhi, nalalaje, namna ya kulala nayo iko. Unatakiwa ukilala miguu yako isiangalie mlangoni. Sasa sisi na taasisi, moja inaitwa Jitambue Afrika, mnaijua. Tumeanzisha nyingine inaitwa United Kingdoms of Africa, yani mmoja wa viongozi wa jadi wale wanajua kila kitu. Nimetembea, wamesema Bukoba, mimi nimeenda wapi? Nimeenda, of course nimeenda kwanza kwetu Kabale, ya kwa Kiamtwara, nimeenda Kiziba, ya Kiziba hapo, nasikitika wazee wanaonisikiliza pameharibika zaidi. Kwa sababu hata anayetakiwa kuwa mfalme sasa hivi yuko Marekani. Unaona?
Na kweli.
Kwa hiyo pale pana kazi ya kufanya. Ya, lakini tumekwenda Kianja. Pako vizuri sana. Kuna kijana mdogo hivi, miaka 35 hivi, amenitembeza, mikoba yote ipo. Mikoba yote ipo. Lakini hata watu hawamfuati hata kuuliza chochote kwa sababu wameondolewa kwenye reli. Sasa kwenye chombo hiki sisi tunaongea mpaka na serikali. Bahati nzuri sana, sio bahati nzuri, ni mpango wa Mungu, tumepata JPM. Marais wengine nao walikuwa wakifanya nini? Msikia Mheshimiwa Kikwete huwa anaongea kwa bwana, maisha yangu ya nje ya Ikulu hapa mimi nafuata mila zangu. Kwenye interview yake moja alisema, ambayo ndio kawaida tunavyofanya, lakini kwa sababu yeye anaonekana amekuja duniani, Mungu alijua huyu atakuja kutawala. Akapata shida sana, anaumwa, wakaenda huku na huku, hospitali hamna waganga, akapata mmoja mtaalamu wa ukweli, akapiga ramli vitu vyake, akaskani manake kwa lugha hapa, akasema huyu anaonekana anaweza kuwa mtawala, huyu anatakiwa awe na nguvu ya mama pia.
Basi ikabidi ndio aitwe Jakaya. Kwa hiyo huyu ni very unique na ana majina ya baba na upande wa mama. Ndio maana tunasema na sisi tusiache. Hata mimi wanasema na Bitegeko paya yupo. Yeye japo ni Katega Nkango, Bitegeko simwachi.
Katika hapo nataka niweke swali langu vizuri. Tukiongea makanisa naongea makanisa mama.
Yeah.
Kwa nini watakatifu walioishi akina Mtashobia,
Yeah.
akina Swai, akina Limo, akina Mariare,
Mariare.
Akina Urasa.
akina Urasa, kwa nini wale tukijua ni watakatifu hawakupewa vipaumbele makanisani, hawakupewa vipaumbele misikitini? Tukapita pale tukaenda Mtakatifu Mariare, Mtakatifu Kiona Boine.
Nimekusikia. Wanasema mwamba ngoma?
Kuvutia kwake.
Huo msemo uko sahihi. Hii maelezo ya kina, swali lako liwe faida kwa wasikilizaji kwa sababu inaenda kutembea hata zaidi ya miaka 30. Kwamba huu ni wakati mpya. Nikaa nasema unajua maandiko ya Biblia. Mimi ni Bible scholar. Sijui kwenye Korani kama hivyo, lakini kwenye Biblia Yesu aliwaambia, Lo, I will be with you till the end of the age. Kuna tafsiri ambazo mbaya kabisa zinasema till the end of the world. Hapana. Alisema age, wanasema hadi mwisho wa dahari, wa kipindi, wa nyakati. Kwa hiyo alijua Bwana Yesu kwamba kuna nyakati zitabadilika, yatakuja mambo mengine. Kwa hivyo nausaidia hata na wachungaji na maaskofu. Alisema till the end of the age, and this age is now. Ilikuwa ni Piscean age, tuko kwenye hii new age ambayo ni ya maji, Aquarian age. Maji ni huru, ya? Kwa hivyo umesema kwa nini matakatifu, unaweza ukaandika takatifu ambaye Rutashobia. Ni hivi, licha ya kwamba nimesema muamba ngoma huvutia kwake, lakini kanisa Katoliki lina chombo cha kuteua watu wawe watakatifu. Si wanawasiliana na Mungu eh? Kwa hiyo wao wanaoita mpaka ataje yeye ni mtakatifu, japo wewe una uhakika kabisa huyu bwana amefia watu. Watu akina Mangi Mary, kijana miaka 30 kauliwa anakataa ukoloni. Sasa unataka mtakatifu zaidi ya huyo? Lakini sasa kwa sababu anayeita watakatifu ni Papa, wanachagua wazungu tu. Tumesikia tena ulidokeza jambo kwamba Mwalimu Nyerere wanasema kuna mchakato. Huo mchakato hauwezi kufanikiwa. Wanakupaje Nyerere?
Kwa nini?
Wako watu kabla ya Nyerere wakubwa wamefanya mambo makubwa.
Na hawakupewa.
Hawawezi kuwa. Ni kanisa lao la Roma. Mpaka uwe mzungu rafiki yangu. Kwa hiyo sisi watu wakisikia somo hili, wachungaji, maaskofu, makardinali, wataanza kuhoji mpaka nisubiri huyu aniambie. Kwa hivyo lazima na sisi tujiongeze kwamba kwa nini watakatifu wetu wasumie. Na mimi si mind hata usipoliita jina kanisa, jina la Rutashobia, alimradi wale wanaoingia kanisani wafanye mambo ya mila, kwa sababu namquote kwenye kitabu changu hiki, nimekoti Mwalimu Nyerere hapo ukurasa wa 27. Nahimiza mpate kopi hizi jamani. Alisema hivi, alisema nchi hii hotuba alitoa 9 Disemba 92, mwaka mmoja baada ya uhuru.
62.
60.
Sorry, 62. Alisema nchi isiyo na sanaa yake ya asili ni mkusanyiko wa watu tu ambao hauna roho. Very straight statement. Alisema ni mkusanyiko wa watu, ni mnaita taifa kama hamna asili yenu. Sasa alisema hili ndio amekuja Prince Katega wa pili. Sasa tunaanza kuwa haya aliyoyasema hakupata mshirika wa kuchukua, lakini yeye alikuwa na mambo mengine ya kufanya, lakini wakati ulikuwa hujafika. Ndio nakwambia siku zile haikuwezekana, mind yetu ilikuwa haijawa sawa. Sasa alafu sasa tumeanza kuona ushahidi, tumepata JPM. Naye nitamnukuu hapo, uone naye amesema hayo hayo. Anasisitiza mambo hayo hayo kwamba lazima tuthamini mambo ya kwetu. Tusipothamini ya kwetu tutaendelea kuwa. Alisema hivi na ile ya Juni 2020 alisema tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuepusha na ugonjwa huu wa corona. Mambo yanaenda vizuri. Tusidharau dawa za kienyeji. Tusidharau hata kidogo. Anasema uchawi tu ndo mbaya. Kwa hiyo alihimiza, huyu mtaki kusema sana, lakini alisema hata ongeze na bajeti kwenye kitengo. Mambo yamebadilika. JPM hata juzi tu hapa wakati sikukuu hizi za mwaka mpya na Christmas, akasema anajua watu mtapata nafasi kwenda nyumbani, wengine wakafanya tambiko. Rais anatamka neno tambiko linakuwa recorded. Haya usingeweza kusema. Mwalimu Nyerere alijua, lakini wakati ulikuwa haujafika. Kwa hiyo wakati ndio huu. Ya? Kwa hiyo ndio maana nasema twende na Prince tena, natamani ili tuliseme wote pamoja. Sema twende na Prince Katega wa pili
Twende na Prince Katega wa pili mitaani ili tukombolewe,
mitaani ili tukombolewe, tukate minyororo ya mzungu iliyokaa vichwani kwetu.
tukate minyororo iliyokaa.
Yes, ni hilo tu. Sasa ulikuwa unasema wazee wetu hawajui kule.
Mimi nimefanya research, nimeambia wafalme wale watemi, nimekwenda Bukoba, nimekwambia nimekwenda huko, nimezunguka, nimekwenda Tabora kwa nani Fundikira, tumekwenda mpaka Moshi, kama nimekuambia nimekwenda kwa pale Old Moshi kwa Mangimeri, nimekwenda kwa Mangisina, nako naomba mfate jamani, kwa Mangisina Ikulu haipo, hata kwa Mareale Ikulu haipo, lakini bado wanafuatilia. Sasa wakisikia maneno haya matakatifu watafanya, na wachungaji wataacha kusumbua.
Sasa Prince Katega, labda nikuulize swali moja.
Yeah.
Sawa, tumeshagundua kwamba tunapotoshwa. Yaani tunaondolewa kwenye mila zetu, tumeshagundua hivyo.
Yeah.
Yes, tuchukue hatua gani? Nini cha kufanya ili tuweze kurudi? Na vile vile changamoto ambazo zipo kule, unakuta wale wazee hawapo ambao wakuweza kutuelekeza jinsi inavyo kwa sasa hivi inavyotakiwa iwe.
Sawa, ni swali zuri, najibu ninalo kwa sababu mimi siwezi kwamba tunakurupuka, nimeshatembea kama nilivyokuambia. Wazee unadhani hawapo, lakini Mungu yupo na nguvu zipo. Juzi nilikuwa na interview na waganga, sijui kama mnanifuatilia. Kuna kijana mmoja wa Kigoma anasema mimi ninayo nguvu ya kurudisha nguvu za mizimu wote wa Afrika. Ya, na kijana yuko serious anasema jambo, akasema mimi nani wapi Kigoma. Akasema angalieni tulivyofanya, kwa sababu watu walipobeba wale wazee wetu wakawafanya watu wa utumwani wakawapeleka huko. Na maana roho zimeishia kule. Akasema tumerudisha, lakini tunahitaji twende kila kingdom, kila koo, kila kabila tuziactivate. Unajua hata ukiwa na simu unaweza kuweka vocha, kama hujaactivate haifanyi kazi. Kwa hiyo tunao wataalamu ambao wana uwezo wa kufufua hizo nguvu. Lakini pia wale watemi ambao unawatembelea, nimekwambia hili shirika langu jipya linaitwa Umoja wa Viongozi wa Mila, Kingdoms, na hapa ni kwa ajili ya Afrika, kitu tunaanzia Tanzania. Wale wana mikoba yote, mimi nimekwenda. Kwa hivyo haisumbui. Ila sasa serikali ikitusikia, wakahakikisha afisa utamaduni wa wilaya, tukatembea nao wakaenda. Nilienda hapo Dodoma kwa King Mazengo wa pili. Nyumba yake inasikitisha sana, lakini tuna afisa wilaya pale. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate ninachokisema. Ndio maana nasema tukienda na Prince Katega wa pili, tutakwenda na viongozi.
Kwenye mfuko wa utamaduni, wakati tunaandaa katiba ya mfuko huo, nakumbuka mfuko huo umechangiwa na nchi za Sweden, Norway na nchi yetu Tanzania wanachangia. Kwa hiyo ni mfuko wenye hela. Sasa wakati kuandaa katiba, mmoja aliuliza, huu mfuko utamfaidisha nani? Mmoja akasema, je, na wachawi wanaruhusiwa kuja kuchukua hela? Kipindi kile alikuwa kamishna Ndagara, sijui sasa hivi yuko wapi. Alijibu akasema, endapo mtu ana nguvu kama hizo mnazosema za uchawi, lakini akajitokeza hadharani, anahitaji hela kuendeleza hizo mila zake, naye ataruhusiwa kuchukua hela. Kwa hiyo mfuko huo haukuwa kwa ajili ya labda ya wasanii, wachonga vinyago, hata mwenye nguvu. Kama wewe ni kijana una uwezo wa kuchukua mitishamba ukatengeneza ukamtibu mwenzako, huo mfuko unakufaa.
Tutaufuatilia huo.
Si kwamba uko kwa ajili ya wachongaji, wachoraji, waimbaji, amna.
Hata wale wanaruka na ungo.
Ehe, kama wanaoruka na ungo wapo, wana teknolojia, wanataka kuiongeza, kuisambaza.
Sambaza.
Tuwe sijui na CD, sijui tuwe, ili tujue namna ya kuruka na ungo. Basi akihitaji hela ndio mfuko huo sasa.
Tena huyu amesema swala zuri ukaongeza, natamani nilichangie hilo la kuruka na ungo.
Kuruka na ungo.
Na kama humu umemsikia Mwalimu Nyerere anasema uchawi tu ndio mbaya.
Yeah.
Tumefanya utafiti, neno uchawi limeanzia wapi, maana yake ni nini hasa? Neno uchawi limetoka Misri. Unajua ustaarabu wa Afrika uligota pale Misri ndio ukaendelea sana. Kuna neno wanaita uchawi metuti. Uchawi metuti, yaani elimu iliyopitiliza.
Chawi.
Ya? Sasa sisi tulivyoliazima hilo neno tukaamua tu kwamba ile elimu iliyopitiliza inaposababisha mambo mabaya tuite uchawi. Hamna shida, si mnatunga neno tu. Lakini siri ni kwamba ni uchawi uliopitiliza. Sasa na hili nimefurahi umeliongeza. Hatutofautishi uchawi na uganga. Ya? Mchawi ni mtu anayetumia utaalamu uliopitiliza kufanya mabaya. Kwani hospitali hawatoagi mimba madaktari?
Kwa hiyo ni wachawi hao.
Huo ni uchawi.
Sawa sawa.
Lakini ukizalisha, kwa hivyo sasa mganga kwa hivyo tuna tofauti.
Unga.
Mimi nafuatilia sana Waganga nawafuatilia, wachawi nawafuatilia. Ndio maana nakwambia najua usilale miguu yako imeangalia mlangoni. Yaani kama vile umetoa license ya kubebwa. Kama unasikia leo geuza kitanda. Hata usipogeuza kitanda, geuza mto tu. Hubebwi rafiki yangu kama
Lakini kweli vijijini kule huwezi kulala, vitanda vyote. Huwezi kulala.
Kwa hiyo wachawi tunawatembelea, mnafanyaje?
Kaangalie vitanda.
Lakini wachawi nakwambia kama kuna watu wenye elimu hii wako 500, wachawi labda watatu. Sema ukiona mtu amepaa ungo unadhani kuroga. Hapana, ni usafiri. Mbona wazungu na ndege zao wanarusha mabomu? Hatujali.
Atuseme.
Tena wanatuona mafuta na nini?
Lakini sisi hapa mtu akiruka na ungo hapa anachomwa moto.
Anachoma moto. Wakati ni
Wakati mtu katumia teknolojia yake na akili kuliko wewe mwenyewe huwezi.
Sasa na
Prince Katega, mimi naomba ni
Sayansi yake na kumzuru.
nimalizie tu hapo. Kenya sasa hivi wameanzisha chuo kikuu, wanasema tunaenda kufundisha uchawi. South Africa tayari ni neno tu hivyo, lakini wao wanatumia neno ya uchawi umetuti, yani elimu. Sasa hawa lazima serikali iwakumbatie jamani. Nyinyi mnasafiri na ungo.
Na sisi ingekuwa support ipo kama watu wanaruka na ungo na nini. Kwa sababu wazungu pia waona hivyo wametutia tena ujinga ili tuwapinge tena. Yaani tunajipinga sisi wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Tunajipinga.
Kwa sababu ingekuwa labda zile mila kama hizo zinapata support na zinaendelezwa kama zinavyokuwa, ingekuta haya magari sisi hamna. Kila mtu hapa kaja na ungo wake.
Yeah. Unapaa tu.
sasa Prince Katega, mimi naomba nikuulize.
Ndio maana tumekuja kufanya kazi.
Mimi naomba niulize. Kuna mila zinaitwa mila mbaya.
Sasa hapo kwenye
Hiyo sikiliza. Kuna mila zinaitwa mila mbaya.
Kwa sababu hujamzuru mtu. Wewe umepita na ungo wako umetua hapa.
Tunaambiwa mabaya yake lakini hatujawahi kuambiwa mazuri yake.
Wewe unapita.
Yeah.
Kuna watu wanaitwa Wakuria, mikoa hii wote wanakeketa. Hili jambo serikali inatumia nguvu nyingi sana kuweza kukeketa, ni ubaya, ni ubaya. Kabla iliyofikia kukeketa, ana faida au ana hasara? Kwa sababu kama ni mila ilikuwa nzuri, kwa nini leo inaonekana ni mbaya? Kipindi kile kwa nini watu walitaka kukeketwa, watu wengine wakafunzwa unyago wakatairiwa? Kwa nini leo iwe mbaya? Mwanzo aliyoigundua alikuwa amekusudia mabaya, alikuwa amekusudia mazuri.
Mazuri.
Leo serikali inaingiza hela nyingi sana kukamata watu kuwekeza ndani, anaambia watu msiwakekete. Lakini hao wanaokeketwa uwesha kukaa naye kwa muda anapata faida gani?
Yeah.
Tunaongelea madhara tu. Faida hatuziongelee.
Yeah.
Ili liko sawa.
Yeah. Nzuri. Mimi huwa nasema siku zote, mtu anayenifuatilia, siongeagi jambo kama sina ushahidi wake 100%. Mimi sifundishi imani. Yeah? Sifundishi imani, sifundishi mambo yote ambayo nimesoma kwenye vitabu. Nilivyosoma vitabu, nilitembea. Wewe nilikuwa nakueleza. Nimeenda nchi zote, Mungu amenijalia. Alijua nitakuja kufanya kazi kubwa. Ya? Tumeenda Misri mara mbili. Watu hawaendagi, wanazuia eti kwa Farao. Wakati huko ndo kwenye habari njema. Unaona? Wale ndio wameanza kusali kwa Mungu mmoja. Kina Kenaton. Mahekalu yako, neno la Mungu lipo. Ukisoma zile vitabu wanaita Coming Forth by Day and by Night, ingawa wazungu wakaita Book of the Dead. Wameandika dawa zote, wameandika namna ya Mungu, malaika, kama hapa wanavyosema miungu. Hakuna miungu, sisi tuko na malaika nasi, au tunaita mawaziri wa Mungu.
Mawaziri wa
Wewe wa kwetu huko kuna mama anaitwa Nyakarembe. Au sio mizimu, au ni wachwezi, ni mawaziri au malaika wa Mungu wa kufanya kama wanavyosema malaika Gabriel, Jibril ni waziri wa habari, anamletea habari Mariam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wa kwetu wanaita, kwa hiyo ni lugha tu. Sasa la ukeketa ndio nasema sitaliongelea kabisa kwa sababu sio gumu, sijalifanyia utafiti. Ya, lakini najua watu wakifanya utafiti vizuri. Alafu kuna tatizo la utafiti, ndio maana nikasema hata mimi nimekuwa najidhamini mwenyewe. Mtu akishakupa hela ya utafiti, anakulenga useme anavyotaka yeye. Kwa hiyo sina uhakika, sitaki kusema lolote. Serikali yangu najua inafanya kazi nzuri. Sijui walifanya utafiti vizuri na nani alilipia utafiti, yawezekana sio sawa, yawezekana ni sawa. Hilo umenipa mtihani. Kwa mara ya kwanza nimepata kazi ya kufanya, nitakuletea ripoti, nitafanya utafiti.
Na mimi naomba niongelee katika mantiki hiyo kwamba zamani kulikuwa na shida ya kufafanua.
Wanaokeketa wanafanya nini?
Labda nimshukuru Prince Katega kwa sababu kwa nafasi kama hii tunapata mawazo, tunachangia mawazo, vijana wanaweza kusema. Kipindi kile hapakuwepo. Nitawapa mfano. Wakati sisi tukiwa wadogo, bibi zetu na babu zetu walikuwa wanakataza kupiga mluzi usiku.
Yeah.
Kuna mtu alikatazwa hiyo kwamba usipige mluzi usiku.
ndio. Unaita nyoka.
Tena wengine walikuwa kwambia wanaita nyoka.
Unaita nyoka.
Lakini hatukuuliza hivi kila siku nazuia nisipige mluzi usiku. Kumbe sisi kwa mfano kwa Wahaya nyumba zetu zilikuwa za nyasi. Na mnyama anayependa mziki kuliko wote ni nyoka. Ukianza kupiga mluzi yanasogea. Na kwa wachungaji walikuwa wanapenda kwenda na zumari huko wanakochunga. Pale ukizunguka ile radius, yani pale kuzunguka eneo lake alipokuwa anapigia mluzi huwezi kukosa nyoka.
Unaona eh? Kwa hiyo nyoka anapenda sana muziki. Lakini bibi zetu walikuwa wanatukataza bila kutuambia sababu.
Maelezo ya
Kama alikwambia kwamba utaleta nyoka, umeijua kwa kutoka, lakini wengine walikuwa wasemi, anasema usifanye,
Unaita nyoka.
marufuku, Mungu hapendi.
marufuku. Lakini baadaye ndo tunaanza kumbe bibi alikuwa ananikataza, kumbe ndo sababu. Na hata kama ulikuwa hujui sababu ndo hiyo. Sasa ziko tunazoziita miiko, iko mingi sana, na kama mnakumbuka baadhi mtuambie hapa, labda inawezekana mwenzetu
Ya. Aha.
Kama chumvi zamani unakatazwa, unaambiwa usiite
anajibu.
Usiku.
chumvi. Sindano ukienda na mwiko, sindano unaambiwa unaenda kanunue sindano dukani.
Usimpige mwenzio na mwiko kwamba ile ni kitu cha kulia chakula sio cha, au usimpige mwenzio na fagio.
Sasa mlishauliza hivyo, ndio vya kuuliza.
Uziwi.
No, yani vijana mnapaswa muulize vitu kama hivyo ili mweze kupambanua kwamba ni kizuri, nikirudisha kwa bwana huyu, je, hiki kitu ni kizuri au kibaya? Kwa hiyo tutakapogundua ubaya au uzuri, sisi wote tuna haki ya kukitumia, sio?
Ndio.
Na kuchambua, si kwamba labda yote yalikuwa mabaya. Sasa muda kama unavyopita unaweza kukuta kwamba kwa wakati ule kilikuwa kizuri, lakini kwa wakati huu hakifai. Unaona muda unavyopita.
Yeah. Yawezekana.
Kwa hiyo miiko hiyo na
Na mimi nachomeka hapo miiko ulivyosema miiko. Katika uchambuzi wangu kaona miiko ndio dhambi, ukikiuka miiko.
yes.
Sasa huwa nasema tujiulize, sisi tulikuwa na miiko yetu, lakini sasa mtu anatoka kule anasema dhambi zimeorodheshwa bwana, amri ni 10 tu. Yaani amri ni ile miiko, usifanye hivi. Sasa kuna mwiko kwa Mchaga, lakini sio mwiko kwa Mnyakyusa.
Kwa mwaya au
Kwa hiyo nasema kuna mwiko kwa Mwarabu ambao si lazima uwe mwiko kwa Mhaya.
sawa.
Kwa hiyo hata nikiingia Uislamu ndio kasema hivi, tutofautishe Uislamu na Uarabu. Sasa mimi ukinizuia, kwa mfano naambia watu wasile nguruwe. Yawezekana walizuiwa wao tu Uarabuni. Mchaga akipata anaita kitimoto inauzwa vizuri, unaona? Sasa usimwambie utaenda motoni ni dhambi.
Sogea hapo.
Unaona? Kwa hiyo hayo ndio nasema hata wachungaji na viongozi wa dini hasa hao mimi nataka nikae nao sana, na kwenye sauti hii najua wengi hata humu wamesaini kwenye kitabu changu, ya? Kwamba kuna mambo mengine sio sawa. Kwa sababu hata Misri tunasema amri 10 zile. Nimekuambia mimi nimeenda Misri mara mbili. Wao walikuwa na amri 42. Yaani enzi za Musa akiishi Misri amri ilikuwa 42. Lakini wakachomoa kidogo. Kuna moja inasema usilime shamba ukaacha bila kupanda, ilikuwa ni mwiko. Na hiyo kwetu pia, mtu ukilima shamba, hata mama kwa mfano alikuwa analima akapata msiba akasafiri, wanampandia.
Sawa sawa.
Ya? Hizo zilikuwa ni miiko, kuchafua vyanzo vya maji. Leo mpaka serikali wapambane. Kwa hiyo kuna mambo mengi tumeachishwa ambayo yanaletwa kwenye dini lakini haitakiwi kuhusishwa na dini. Ni maisha. Kama mimi Mlangira, sawa, mwana wa ufalme. Tena nilikuwa sijajitamsha vizuri kwa sababu kafikiri wengi kwa sababu nyinyi mnanijua. Kwa anayenisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi ni Mlangira, yani mwana wa ufalme au PrinceKatega II. Ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka turudi kule tulikokuwa juu, tulipovumbua moto, tukavumbua kulima na kufuga, tukaandika mapangoni kwanza, lakini leo mpaka mzungu atoke kule kutufundisha, wakati sisi ndio tulikuwa juu. Wametuondoa kwenye reli, turudi kwenye reli yetu. Uwezo upo wa kurudi, wafalme wetu wapo. Ndio maana tunataka hao watemi wetu tuwaheshimu. Ukienda Moshi bwana, usishie kwa baba na bibi tu. Nenda, wewe ni wa wapi? Ndio Moshi ipi? Rombo ndo kwa Mangisina, si ndio?
Sina.
Umewahi kufika pale? Lazima ufike pale ukahiji. Ile ndio hija. Sawa? Ni muhimu sana. Na ukienda uliza maswali, vitu vipo, hizo dawa ulizokuwa hujui watakwambia zipo, ili turudi wenyewe tuanze kupenda watoto wetu. Nilikuwa nasema watoto, ya tumalizie sasa. Tunawapeleka madrasa. Wana miaka, wanaanza kwenda miaka mingapi sijui?
Miwili mitatu
Miwili, mitatu.
Mitatu.
wanaanza kwenda.
Sasa unampeleka madrasa, unampeleka Sunday school. Kwa hivyo hana habari kama huwa kuna Kyara, kuna Ruwa, kuna Nguruvi, anajua tu kuna Yehova na Hala basi. Sasa lazima watoto wetu tukienda likizo tusiende kwenye misiba. Yaani hii kama umepata somo hili na unanisikia, ndio mambo yanavyokwenda. Wewe sawa umechelewa chelewa. Kama unavyoambia msiba so too late. Ukienda watoto wako, mimi watoto wangu wanaishi Uingereza wanaongea Kihaya. Yeah? Ni jitihada binafsi baada ya kuona faida ya haya mambo yasipotee tena. Mimi nasema hata shuleni, najua waziri wa elimu umehimizwa na Mheshimiwa Rais wakati anakuapisha, tulisikia kwamba lazima tuandike upya historia ya Tanzania. Ya, na iwe compulsory, iwe ni lazima. Watu walikuwa wanadharau historia, sio kwa bahati mbaya, no, makusudi, deliberate move, walituachisha tusijue historia.
ili tusije tukaitumia tukafanikiwa.
Lakini pia Prince Katega, serikali nayo ingechukua jukumu.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya mila au tamaduni ambazo serikali ina support. Kwa mfano labda jando kwa wanaume, kwa watoto, kwa wavulana. Zamani nakumbuka tulikuwa tunachukuliwa mnakusanywa labda kwenye mashule, kila shule, na pia kipindi labda kama ni cha likizo au kipindi cha wanatenga hata muda wa mwezi, kama ni mwezi, wale watoto kama ni darasa la 4 au la 3, wavulana wote wanapelekwa jando. Kwa sababu kule kuna faida nyingi, wanafundishwa na kuna kwa watu maalum ambao wameandaliwa kimila wanawafundisha wale watoto. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mila yake, anajua anaenda kwa wazazi wake huko anafundisha.
Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo akija huko akiongeza na vya shule, baadaye anakuja kuwa huwezi kumbabaisha.
Ya hiyo umesema jambo zuri sana na kupongeza, na ndio maana nimesoma hapa JPM alisema na Nyerere mwalimu alisema watu kama hamna sanaa yenu, utamaduni wenu ni mkusanyiko wa watu ambao hamna roho.
Na kipindi mwambie nipo mwambie nipo Afrika kati.
Sasa yalisemwa, lakini sasa utekelezaji wake ni mzuri.
Mwambie nipo Afrika kati.
Sasa hivi madamu mnasema JPM ndiye anachosisitiza vya kwetu. Kwa hivyo hiyo ni nzuri sana, na uhakika hapa unahusika Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu. Fanyeni mpango namna hii mambo kwa yanatekelezwa na wadada.
Kama hivyo wanavyotaka kurudisha michezo, walivyorudisha michezo kwenye shule za msingi na sekondari.
Yeah. Yeah.
Ina maana tayari wameshagundua kuna kitu ambacho watoto kule wanakipata.
Kina Miss.
Mimi katika hapo nilikuwa na la kuongezea ni moja.
Yeah. Yeah.
Wale watu walikuwa wametaka kuleta unyago hawakuwa na nia mbaya. Leo hii dunia inahangaika na mashoga.
Umeona?
Maana ya unyago ilikuwa mkienda kule unyagoni, yule mzee ataona mtoto, ili jambo linaweza likamletea athari baadaye.
Yeah.
Wakapewa dawa kule kule.
Umeona?
Lakini leo tunakwenda hospitali, ukishaanza kukata pale ajui kama huyu baadaye atakuja kuona. Ndio maana unaona sasa hivi wimbi la mashoga limekuwa jingi mno, si kwa kuacha mila zetu.
Safi sana. Kwa hiyo sasa wakati tunamalizia, nataka tufanye jambo moja, zoezi. Tumezungumza. Maana tumesema tunafanyaje? Lazima yasemwe. Sasa lazima tufanye matendo. Na group niliyokuweko kule. Nikasema angalau kwa leo tukanyage udongo jamani. Tupate somo hilo, faida hiyo kwamba leo tumekanyaga, tumejiconnect na madini ya ardhi, vitu vyote huwa viko kwenye udongo. Kwa hiyo naomba yani twende tukakanyage udongo, ujue angalau siku hii nimefaidi, nimeukanyaga. Kwa sababu wewe unabadilisha sandals, ndara nini. Sasa nataka kabisa twende pamoja tukakanyage udongo. Tena unapokanyaga unafanya unajiunganisha.
Na connect yes na
Una connect earth. Wewe umeme usipoweka earth mambo hayaendi.
hata nyumba lazima uweke esi. Ndio mama pia akwambia weka esi.
Yaani ni dawa hii kabisa.
Ndio connect leo unataka.
Njoo na wewe tunakanyaga ardhi, si ni udongo. Njoo njoo dada. Njoo tukanyage ardhi tafadhali.
Papa, connect.
Hii ni faida umepata leo.
Bwana, njoo kanyaga la fahamu, njoo connect huku.
Kanyage udongo. Mungu ndiye alivyotengeneza. Mwisho mpoto mnamuona, si ndio? Yuko vizuri, magonjwa kibao, najua kila mkifika hapa, iwe ndio sala yako. Ukifika kwanza kanyaga. Sema mama ardhi najiunganisha nawe leo.
Kama unawasha, kama vile unavyowasha simu. Kama simu unawasha simu ili upate connection.
Kwa hiyo tunawasha simu.
Tunawasha.
Kanyaga tukanyage kabisa udongo.
Njoo kanyaga hakuna.
Mungu wangu uliyeumba ardhi, leo nakutii na kanyaga ardhi. Unaitwa nani? Nani? Johncho. Johnson. La nyumbani anaitwa nani?
Niki utakufuta kula tena shauri yako maswali magumu.
Johnson Peter. Hana. Lazima liweko la babu. La babu we.
Hapa tufunge.
Ni nani Masawe?
Masau, unaona?
Hilo sasa ndio
Mwambie huyu Kioma na nakanyaga ardhi kwa sababu anamkanyaga Kioma, mteja mkuru Kioma.
Sio Johnson, Michael, France. Njoo njoo njoo.
Anajiconnect na ali. Njoo hapa kwa Kioma hapa. Sasa vua viatu sasa.
Anataka sasa kwa ufupi mwambie tulikuwa tunasema nini.
kanyage mara
Ngoja amalize kukanyaga. Vua msikilizaji, hapana ni mila, tunarudi nyumbani.
Dada,
Mpaka na masoksi kabisa.
vua kanyage.
Tunarudi Afrika.
Tunarudi Matimila. Narudi nyumbani.
Bwana Kaijage.
Niambie.
Ndugu yangu umekosa uondo.
Kweli?
Yaani umechelewa mambo mazuri leo. Yaani subiri.
Haiwezekani.
Utasubiri tu kwanza nani alafu yani mambo yani kwanza kuhusu masuala ya mila, masuala ya watakatifu.
Hawezi kidogo angalau nipate kaidia kidogo. Mira.
Kwa nini tunadharau mila zetu, tunazitukuza za wageni?
Wale tunawaita mizimu, wale watakatifu.
Wala sisi huku tunaitwa kwa kwetu ni mizimu, mababu zetu ni mizimu, kwao ni watakatifu.
Kwa watakatifu.
Kwa hiyo tukienda kuwashukuru na kuwaomba sisi tunapotoka. Ila tulimwambia Mtakatifu Josefu, hiyo ni sawa sahihi.
Tunatenda dhambi.
Na kanisa unalisimika kwa mizimu ya kizungu.
Na kati ni wale ni binadamu kama sisi walikuwepo.
Wakati liko uchagani. Kwani asito mareale sina.
Na wapo wazee wetu ambao ndio watakatifu ambao sisi tunawadharau.
Tunaona
tena wametufia.
Sasa Prince Katega kwa kushirikiana na sisi na Tanzania pamoja naomba na serikali itie mkono. Tunataka watu warudi.
Kasema jando na unyago vifundishwe shuleni.
Watu wanataka Katega wamjue Mkwawa. Alipambana.
Kumbe
Kinjekitile alipambana.
Na hivyo hivyo walikuwa wanaonekana kwamba wana akili sana.
Sawa, mimi bana
Wazungu wale walikuwa wanawachukua na kuwaua. Ili isiendelee ile kitu kwa sababu washajua.
Fagia uwanja jioni. Anasema nitafagia asubuhi kwa sababu hajui mantiki.
Maana
Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya security. Unaona? Kwa ajili ya security. Kwa hiyo mila na maisha yetu
mila nyingi zinatusaidia.
Yeah.
vinasaidia Vinasaidia kabisa.
sana.
Sasa hivi watu wanakata kucha tu hata usiku hana habari.
Yani
Wakati tulikuwa tuna hiyo miko.
Tena hili naomba niliseme.
Mwanangu ninga wamekubambriu. Mbona?
Mle mbongo wa
Ndio nini hiyo?
Sokane haina hai.
Tutafsirie.
Ndio sina kamila sasa au
Ndio mila hiyo. Sasa tutafsirie maneno hayo yanasemaje?
Ukaenda fo mjini ukasengeta ndo arisikasha site doka matava.
Nimeielewa. Kama ile ya kwetu ugendeno ugaruka, unaenda mjini sasa urudi, ugendeno ugaruka.
Uende kule ukatafute.
Na sasa sisi kwetu, sikiliza, ilikuwa mtu akienda mjini sababu hakuna simu, hakuna barua.
Sio wanatumia kahawa, sawa sawa. Sio wanatumia na kahawa.
Hakuna simu, hakuna simu, hakuna barua. Ndio hivyo ametoka Bukoba ameenda Mwanza huko kutafuta. Anaona mwaka wa pili hajarudi. Kuna mti lazima kwenye kila nyumba iko.
Unarudi.
Wanaita reto. Mama kila anavunja ile, rafiki yangu unakuja bila sanduku.
Unatafuta nauli. Kilicho simu hamna. Hakuna si email si barua.
Na hawajui ulipo.
Hawajui uko wapi, mtoto wao ndo katoka enda kutafuta maisha. Wazee wakishona mwaka wa kwanza hamna, mwaka wa pili hakuoni, wanaenda kwenye mti babu. Unatafuta nauli huko lazima uende nyumbani.
Hata kipindi tunakuja.
Sasa watu kama hao kwa nini
Mimi andika barua nyumbani, unatuma barua.
Kwa nini?
Umeweka huko hela, unaona?
Mwezi mzima.
Umeweka labda fresh.
Sasa hizo ni kipindi chetu sisi.
Unamtafuta mtu anaenda nyumbani apajue nyumbani.
Anasema hicho ni kipindi cha barua.
Hichi ni kipindi cha barua cha kwetu sisi.
Sisi tunaongelea barua hazikuwepo.
Miaka ya 60 huko 50 na ngapi?
Hamna barua.
Barua hamna kwanza, hata wazee wetu walikuwa hawajui kusoma.
Walikuwa kigonga kwenye huo mti, wewe huko hata begi.
Shule yenyewe walikuwa
Sasa ndio maana tukasema huo ukiuita uchawi.
Mwanae amefariki. Ametumia telegram sio anaandika barua ile imekuja nyumbani, mimi nimemsomea bibi na babu, nilikuwa nakaa na bibi na babu.
Uchawi ni kumzuru mtu.
Namchukua kafa.
Uchawi sio kumpiga tunguli tu. Mchawi hata unapo mtu hapo umemzuru, fitina si nini, mambo yake yameharibika, huo ndio uchawi.
Mtoto wake amefariki. Ambao mjukuu Imefika. Afya
Lakini umefanya dua.
Asante na hongera kwa kunisikiliza. Endelea kunifuatilia. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu hii ya United Kingdoms of Africa. Naomba hakikisha unapata kopi ya kitabu hiki cha Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue. Najua wazungu kuna mambo hawataki tujue, ili tuendelee kuwa na hii spiritual enslavement, yani utumwa wa imani. Kwa maneno mengine naita mental terrorism au mental slavery, yani sisi ni watumwa wa akili. Ya, tuna gonjwa hili linaitwa post traumatic slave syndrome. Yani gonjwa la kila ukikumbuka mambo yaliyopita, post yani yaliyopita, trauma, yani unatetemeka kwa sababu ya mzungu aliyetutesa. Ya. Unajua, ndio maana nimeamua niandike hiki kitabu kwa sababu watu husema one who controls a printed page controls the thinking of the age. Yani mtu anayetawala maandiko anatawala fikra ya uzao. Kwa hiyo watu wote wanafikiri kama ambavyo wanasoma mzungu alivyoandika. Ya? Au tunasema one who controls media controls the behavior. Kwa hivyo unaangalia nini? Unatizama nini? BBC, CNN, Fox News, zote hizi ni propaganda za wazungu, ni vyombo vya kuterrorize akili za Waafrika. Wanakuandikia, kila saa wanakubombard na habari zao. Sasa tuanze kusikiliza mambo yetu. Achana na his story, let us know our story.